Mwenye moyo wa kushukuru haangalii ni wakati gani wa kushukuru. Mwenye moyo wa kushukuru anasukumwa na upendo kutoka ndani ya moyo wake.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 7, Yesu alialikwa katika nyumba ya tajiri mmoja katika chakula. Wakila chakula na kufurahi na kupata story kadha wa kadha. Akaja mwanamke ambaye amesukumwa na upendo. Ule upendo ukampelekea kushukuru. Akafanya mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza, akalia machozi. Machozi yaliyosaidia kusafisha miguu. Jambo la pili, akafuta miguu kwa nywele zake. Na jambo la tatu, akapaka, hii si ndio tuite mafuta, hivi tuite nini? Manukato Ya gharama.
Manukato.
Pale wameandika marimari ya gharama, yanatabiriwa kuwa ni mshahara wake wa mwaka mzima. Na huyo anaitwa mwenye dhambi. Yaani wakati anayafanya hayo, wenye dini yao wakasema hivi, huyu Yesu angekuwa ni nabii, angejua hata huyu mtu ni mdhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuwa nabii, angejua kwamba huyu ni mwenye dhambi. Mbaya zaidi, anayezungumza ni mwenye nyumba, ambapo Yesu yuko ndani yake. Yesu akamwambia, tangu nimeingia kwako hukunipa maji nioshe, lakini mwanamke tangu ameingia anadili na miguu yangu kwa machozi, kwa nywele na kwa mafuta. Wewe jaribu kufikiri hivi, mshahara wako mwaka mzima ni shilingi ngapi? Alafu unautoa kwa mara moja. Angalia matokeo yaliyotokana na kitendo hiki cha shukrani kwa Mungu ni ya kusamehewa dhambi. Amen. Na ilifahamika, wanadamu na mbinguni walitambua huyu mwanamke ni mwanamke mwenye dhambi sana, ila kwa kitendo cha ibada ya vitendo ya kushukuru akasamehewa dhambi.